Hatua, chukua hatua, chukua hatua. Okay, leo mimi sina maneno mengi sana ya kuongea kwa sababu tungependa tuwape muda mwingi wa kuona vipaji, kuburudika pia na kufurahia. Cha kwanza kabisa nipende kuwashukuru watu wote kabisa ambao mmefika siku ya leo. Anza na majaji, nikianza na KGF, wanafunzi na walimu. Hebu jipongezeni wote kwa pamoja kabisa. Swali moja, kwa nini tunafanya Uwezo Bonanza mwaka huu? Tunafanya kwa mara ya kwanza. Tumekuwa tukifanya Uwezo Award Ceremony mara nyingi, na ceremony ya mwaka huu ni tarehe ngapi? Ceremony, Uwezo Award Ceremony mwaka huu ni tarehe ngapi? Kwa hiyo tumekuwa tukiwapa wanafunzi nyinyi nafasi ya kuonesha vipaji vyenu kwenye ceremony, lakini mmekuwa mkilalamika kwamba muda hautoshi, vipaji ni vingi. Tukasema kwa mara ya kwanza mwaka huu tutakuwa na Uwezo Bonanza, tuwape masaa 4 muonyeshe vipaji vyenu, kama ni kuimba, kama ni kucheza, kama ni kuchora, na ikiwezekana tufanye vyote na vimalizike, na mwisho wa siku wale ambao wanafanya vizuri tutawapa zawadi, tutawapa tuzo. Leo tuna makundi matano kama ambavyo Juma amesema, tuna dancing, tuna singing, tuna drawing, traditional dance, tuna acrobat, lakini pia tuna watu gani nimewasahau? Watu gani nimewasahau? Sawa kabisa. Sasa wale ambao wanafanya vizuri watapewa zawadi. Na mimi nawapongeza sana wanafunzi ambao wameweza kushiriki. Tulifanya screening ya kwanza mwezi wa 5, tukafanya mwezi wa 7, tukafanya mwezi wa 8. Kwa wanaoshiriki hapa leo kwenye mashindano wamepitia mazoezi mara 3, na kwa hilo ninawapongeza sana. Nisiwe na maneno mengi, niwatakie kila la heri. Naomba niwatambulishe majaji wa leo. Hawataongea sasa hivi, wataongea baadaye baada ya kumaliza kazi yao. Tuna Daniel Kibambe ambaye ni mwalimu wa muziki, lakini pia yeye mwenyewe ni mwanamuziki, pia ni producer. Tupungie pale ulipo. Tuna Singo Mtambalike, mnamfahamu kama Richi Richi, yeye ni mwigizaji, yeye ni director, ni mtangazaji mashuhuri sana wa movie hapa Tanzania. Ataangalia vipaji vyenu, pia ataweza kushiriki kusema kipaji kipi kimekuwa bora siku ya leo. Tupungie mkono pale ulipo. Wakimaliza kazi yao baadaye watawaambia yale ambayo wameweza kuyaona. Lakini nawashukuru sana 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 waratibu pote pale mlipo, naomba mje mbele waratibu. Waratibu wa Great Hope Foundation mwaka 2021.
Wote, waratibu wote. Studio, niletee hao.
Waratibu wote.
Aha.
Waratibu popote pale mlipo.
Oga police don't stop. Oga police don't stop the party. I feel my life, my life, I got it. My people tell me when you're ready. Oh, when you're ready.
Sawa kabisa. Hawa ni waratibu waliofanya kazi ya Uwezo Award na Uwezo Bonanza kwa mwaka 2021. Wapigeni makofi. Kazi hii ni ngumu, kazi hii inachosha na nyinyi ni wasumbufu, lakini wamefanya. Wapigeni tena makofi. Mratibu anakuja kuchukua ripoti na kumwambia nimeisahau nyumbani, njoo kesho. Akija kesho sijamalizia kuandika, si ndio eh? Akija kesho kutwa nimesahau evidence. Alafu anakuja tena. Si ndio eh? Lakini hawakuacha, wamefanya kwa bidii. Na katika Uwezo Bonanza pia wamefanya. Kwa hiyo nawapongeza sana. Tutawatambulisha mmoja baada ya mwingine, lakini tuwapongeze sana kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Kazi ya kufikia shule 200 kwa mwaka 2021 sio kazi ndogo. Na hii kazi wanafanya wanajitolea. Sema hivi, wanajitolea. Wanajitolea. Na wewe siku moja uje ujitolee hapa, tutakutafuta. Sawa eh? Kwa hiyo mkiwaona muwape ushirikiano, muwapende, sawa? Sifanye kama vile njoo kesho, kesho kutwa na kesho kutwa mnawasumbua. Ninawapongeza sana. Lakini pia tusingeweza kufanya kazi hii peke yetu. Tumeshirikiana kubwa na KGF, na muona Karen pale amefika. Karimjee Jivanjee Foundation wamekuwa nasi kwa miaka 5. Wapigeni makofi.
Yes, makofi mengi kwao.
Hawa wamekuwa ni wadau wetu kwa miaka 5. Kila mwaka tukisema tunafanya Uwezo Award tangia mwaka 2017 hawajawahi kusema hapana. Na mwakani pia wamesema tutakuwa na nyinyi. Wapigeni makofi mengi mengi zaidi.
Kuwepo.